Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka utakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mapambazuko mapya, mapambazuko mapya.
Sema amen. Ya chama kimoja. Hiki chama ni chama kikubwa cha upinzani. Shida itakuwa ni hivi, anayetakiwa kupitishwa, amen, ni yule aliyepigwa risasi. Nani? Tundu. Lakini kuna watu watampiga, atatikisa sana nachokiona. Shida itakuwa hapa, kwa sababu mumwombee naye apate nafasi hiyo ya upitisho. Chama upinzani itakuwa na nguvu. Sijasema tu chama tawala, nasema kote. Lakini kwenye vyama upinzani naona chama kitakachoanza kuchanua kwa upya ni chama nilimwona huyo ndugu ana midomo minene, Zitto Kabwe. Chama chake sikijui. Kitaanza kuwa na mizizi. Unaelewa ninachosema? Kitaanza kukaa vizuri. Haya ni mambo yanayohusu nchi. Unaelewa ninachosema? Kutakuwa na shida ya usafiri wa anga kati ya watu wa nje na wa ndani. Niliona ndege za Tanzania, sema amen, zinaenda zinarudi. Nikamuuliza Mungu ni nini? Akanambia kuna outsiders, watu wa nje wamechukia alichokifanya rais kizuri cha kuleta ndege nyingi. Kwa ni kama sijui kutakuwa na nini, tutasikiaga huko, lakini kama kutakuwa na tatizo la usafiri kwa sababu ya watu wa ndani, amen, kuchukua ndege. Kwa tumuombe Mungu, kwa sababu tuko tunaopanda ndege, sijui wewe, tuko tunaopanda ndege, amen. Tutahitaji zipeleke Mtwara, zitupeleke wapi? Dodoma, na wapi tena? Mbeya, Arusha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine litakalotokea, kutakuwa na vita kubwa kati ya nani anayefukua misukule na Waislamu, kwa sababu kuna mtu mbaya anapanga mbinu ya siri, lakini hata mwezi. Mimi nimesema kwa neno la Bwana, hata mwezi. Sema amen. Sema haleluya. Ninasema vizuri. Ninasema vizuri. Kama kile kilichoonekana kwa Rose Muhando kinaenda kuonekana kwa mwanamuziki wa mataifa ambaye ni nyota kwenye nchi.